Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Somo letu la jana tulizungumzia kuhusiana nini maana ya saumu, tukaona taarifu yake kilugha na kisheria, lakini tukazungumzia juu ya wajibu wa kufunga na funga inaanzia muda gani na inamalizikia muda gani, lakini tukaona aya ile ya saum iliyo ndani mwa Surati al-Baqara kwamba imebeba mambo makuu matatu ya msingi, na tukaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaradhishiwa funga katika mwaka wa pili, na yeye alifunga funga 9. Leo panapo majaliwa inshallah tutazungumzia fadhila ya huku kufunga, kwamba kufunga Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake amejihusisha yeye mwenyewe bila kutaja kiwango gani atalipwa mwenye kufunga, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mfungaji, lakini si hivyo, atamuongezea malipo mengi mengi mwenye kufunga pasina hesabu. Na dua ya mwenye kuomba, dua ya mwenye kufunga akiomba huwa hairudi. Lakini pia wa anna lisaimi farhataini, mfungaji akifunga anapata furaha mara mbili, furaha wakati wa kufungua na furaha wakati wa kuingia peponi. Lakini pia vile vile funga itakuja kumwombea mtu aliyefunga siku ya Kiyama. Lakini pia vile vile ile harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji kinapendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Na kwamba kufunga ni ngome na ni kinga iliyo madhubuti, tamkinga mtu na moto siku ya Kiyama. Na hakika mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauweka mbali uso wake kutokana na moto umbali wa miaka 70. Lakini huko peponi kuna mlango unaitwa Babu Rayani, hatoingia katika mlango huo isipokuwa wenye kufunga tu. Ndugu zangu, kwamba kufunga pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Katika mwezi huu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani katika mwezi huo, na katika mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Lakini inapoingia Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto, na pia vile vile hufungwa minyororo mashetani wale wakorofi. Na si hivyo tu, baada ya kueleza hayo, pia funga ina faida zingine. Miongoni mwa faida kubwa kubwa ambazo zinazungukana katika zote hizo tunazosema, lengo lake kuu, faida ya kufunga ni mtu kuwa mcha Mungu. Na mtu anapofunga huwa anamteza nguvu sheitani, lakini huja akavunja vunja yale matamanio ya nafsi yake akashindwa kufanya maasi. Lakini pia vile vile anapofunga anavihifadhi viungo vyake na machafu. Lakini si hivyo tu, bali pia vile vile funga inamlea na kumzuia mtu asije akataka kufanya mambo ya matamanio, na inamweka mbali mtu na maasi. Lakini pia vile vile mtu anapofunga inamzoesha na nidhamu. Analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, anakula daku saa ngapi, anafuturu saa ngapi, yani anakuwa katika utaratibu maalum. Kwa hiyo hata ikitokea baadhi ya muda sio kwa Ramadhani, anakuwa mwenye kutekeleza ahadi. Lakini kwenye funga pia vile vile kuna kitu kingine ambacho tunakipata, tunaona ule umoja wa Waislamu wakiwa wanafunga.
Kuna umoja. Tayib, baada ya kuelezea hizo faida za kufunga, inshallah tutakuja kuangalia, Mungu akipenda, adabu za funga na suna za funga. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.